Tunamshukuru Mungu kwa neema kubwa ambayo Bwana ameonyesha kwetu. Na wazo umesikia ingilio ya kipindi, ni kipindi Neno na Maombi kinacholetwa na Reverend Pastor Kakule Piri Gilbert, kinapita kila saa 11 asubuhi mpaka saa 12 kunako Nonat Point. Ni kweli tumepewa neema tena ya kuona siku ya leo, tarehe ya leo. Si wote mpendwa ambao wamepata hii neema, na mara mara tunasema neema ni upole wa Mungu, neema ni uvumilivu wa Mungu, neema ni jambo tusilolistahili, alafu tunalistahilishwa kwa neema. Neema ni uweza wa Mungu unaotuwezea pahali ambapo hatuwezi. Si usujaa wako ama cheo chako ama miskle yako ambayo imekufaa kuona siku ya leo, kuiona tarehe ya leo, bali ni neema. Basi kwa sababu ya hii tunayo deni ya kumshukuru Mungu, kumwambia asante kwa ajili ya wema wake na uzuri wake na kwa yote ambayo ameenda kututendea. Acha tushukuru Mungu. Mungu wetu, asante kwa mema yote tunayoyatenda. Kama tunaishi ni wewe, kama tuko hai ni mapenzi yako. Kuna wengi Bwana tulioanza nao mwaka huu lakini hawako tena. Kuna wengi Bwana ambao waliona jana lakini asubuhi hawako tena. Tunakushukuru, tunakusifu, tunakuinua, tunakuabudu Mungu muumba wa mbingu na nchi, muumba wa vyote vinavyoonekana visioonekana. Unasema kitu na kinakuwa, unaahidi jambo na linatokea. Tunayo furaha kubwa kuona yote yatendayo maishani mwetu. Merci kwa wema wako, merci kwa upendo wako, merci kwa huruma zako, merci kwa kazi nyingi uzitendazo Bwana maishani mwetu. Tuko jinsi tuko ni wewe, hatuna wema kama itoke kwako, hatuna maendeleo kama itoke kwako, hatuna baraka yoyote isipokuwa ni wewe unayetubariki. Wewe njo yote ndani ya yote katika maisha yetu, wewe njo uzima wetu, wewe njo afya yetu, wewe njo maendeleo yetu, wewe njo nguvu yetu, wewe njo kila kitu. Merci kwa siku ya leo, merci kwa tarehe ya leo, merci kwa matendo mema mengi uyatendayo. Asante kwa kazi za ajabu, asante kwa uponyaji, kwa ufungulifu, unaendelea kufungua wafungwa. Asante kwa mema mengi, merci kwa baraka zengi unazotubariki nazo. Bakia Mungu, maana tupenda, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tuna neno mpendwa la kuhimizana katika asubuhi ya leo, neno letu ambalo tunaendelea kuhimizana linalosema kaza macho yako kwa Yesu, kaza macho yako kwa Yesu. Tunaposema kaza macho yako kwa Yesu, mpendwa, inawezekana kuna hali fulani ambayo unaipitia, pengine ni magonjwa unayaombea alafu yako pale pale. Inawezekana unaombea watoto alafu hawakamatike. Inawezekana pengine ni kazi alafu haizai kitu. Ni ile tunasema kaza macho yako kwa Yesu. Kuna wakati wako wa kuangaliwa, kuna wakati wako wa kutembelewa, kuna wakati wako wa kuguswa, wakati wako wa kuangaliwa. Tumeongoza usomi katika kitabu cha Zaburi sura ya 16 shairi ya 8 inayosema, nimeweka Bwana mbele yangu daima, kwa sababu yeye ni kwa mkono wangu wa kuume sitaondoshwa. Nimeweka Bwana mbele yangu daima. Kuweka Bwana mbele daima. Anayetumia lugha hii ni mtu ambaye hata hayajibiwa alafu hatapoteza nguvu. Yaani ni neno linalokuletea juhudi tena kuletea nguvu, ni parole d'encouragement. Wakati unasema nimeweka Bwana mbele yangu daima, yani nijibiwe nisipojibiwa, nimeweka Bwana mbele yangu daima, nikubaliwe nikataliwe, nimeweka Bwana mbele yangu daima, Nizaraulike, niheshimike, nimeweka Bwana mbele yangu daima. Ni mtu ambaye anakazia Mungu macho, anakazia Yesu macho, si masemi ya wale wasiojua wapi wanatoka na wapi wanaenda. Nimeweka Bwana mbele yangu daima, kwa sababu yeye ni kwa mkono wangu wa kuume, sitaondoshwa. Pengine una adui wengi wanaotamani kukuondosha, pengine kuna mipango mibaya inayopangwa juu yako, lakini unapokaza macho kwa Yesu hautaondoshwa. Hata adui wakiwa wengi na kuongezeka, hautaondoshwa mpendwa, kama ungetumia lugha hii na hii maneno ya uzima. Kuna neno lingine linalopatikana katika Isaya, kitabu cha Isaya sura yake ya 12, Esaïe chapitre 12 verset 2. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini, sitaogopa. Anayekaza macho kwa Yesu alafu anatumaini. Mara nyingi nimesema tumaini, mtu aliye na tumaini alafu anatumaini katika vipindi vizito, anakuwa na tumaini hata kama hayaona chochote. Anaamini wakati huko wa kujibiwa, wakati huko wa kutendewa. Mtu aliye na tumaini anajingoya kwa kuona, kwa kuweza. Tumaini ni kujingoya kwa kuweza, kujingoya kwa kujibiwa, kujingoya kwa utukufu. Pengine uko tasa, lakini unajua tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nimetumaini na sitaogopa. Mara nyingi tumeongelea oga, namna gani kushinda oga. Mpendwa, oga ni kama giza. Mtu anayetembea na oga maisha yake iko ndani ya giza. Oga ni tofauti na imani. Mtu aliye na imani ni kama mtu aliye ndani ya nuru, mtu ambaye anatembea katika nuru. Lakini kila mara mwenye oga anaonekana kama mtu aliye gizani, kwa sababu oga ni kujingojelea kwa kushindwa, ama kwa hali yoyote ya kushindwa. Kila mwenye oga anangojea kushindwa, lakini kila mwenye imani anangojea kuweza. Alafu imani ni kama mwangaza, wakati tunaamini hata katika kipindi fulani kuwa itawezekana. Hii ni kama nuru, ni kama vile umeleta mwangaza hata katika giza, kufukuza giza ya mambo yanayosimama mbele yako. Na hii ni masemi ya wale wanaokaza macho kwa Yesu, wanaokaza macho kwa Bwana. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, ninatumaini, sitaogopa, sitaogopa. Haupashi kuogopa papa, mama, haupashi kuogopa dada, kaka, ikiwa unakaza macho kwa Bwana. Ni maneno ya kukuletea tena nguvu katika kipindi fulani ambacho unapitia, alafu ni maneno ya uzima, maneno ya ushindi. Kuna shairi nyingine tuliyoisoma, tunaenda kuisoma katika Isaya 48 shairi ya 17. Bwana Mwokozi wako mtakatifu wa Israeli anasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako ninaye kufundisha upate faida. Ni Mungu mwenyewe anasema wakati tunamkazia macho, alafu naye anasema mimi ni Bwana Mungu wako ninayekufundisha. Kila mara unapofundishwa na Mungu ni kwa faida yako. Unapokatazwa dhambi fulani na Mungu ni kwa faida yako, ni kwa faida yako. Wakati unakataziwa usherati ni kwa faida yako. Wakati unakataziwa ulevi ni kwa faida yako. Wakati unakataziwa mpendwa wizi ni kwa faida yako. Ndio maana nasema Bwana Mwokozi wako mtakatifu wa Israeli anasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako ninayekufundisha upate faida. Unapofundishwa si kwa faida ya mtu mwingine. Kila mara ukifundishwa ni kwa faida yako. Alafu kuna wengi wafurahie mafundisho, kuna wengi wafurahie kuonyeshwa njia zao. Ni kwa faida yako papa, ni kwa faida yako mama, ni kwa faida yako dada. Unapofundishwa na Mungu ni kwa faida yako.
Ninayekuongoza katika njia inayokupasha kuifuata. Hii ingekuwa maombi yako kila asubuhi, kumwambia Bwana, niongoze katika njia inayonipasha. Mungu anazo njia za mara mara, mambo mengi na kwama na michana yetu mingi hatuone vitu ambavyo vinatufaa kwa sababu tunaenda kwa akili zetu. Tunaenda kwa akili zetu, hatujui kuweka asubuhi, hatujui kuweka michana yetu katika mikono ya Mungu ama siku zetu katika mikono ya Mungu. Hii ingekuwa shairi yako kila asubuhi ambayo anasema Bwana Mwokozi wako mtakatifu wa Israeli anasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako ninayekufundisha upate faida, ninayeongoza ninayekuongoza katika njia inayokupasha kuifuata. Bwana akikuongoza katika njia inayokupasha kuifuata, hautapoteza chochote, wala hata unapojaribiwa hautashindwa na jaribu yoyote. Wakati unapoongoza njia zako na Bwana, ni kama vile mashairi mengine ambayo ingekupasha kuyasoma mara na mara kila asubuhi unapoweka mchana wako, kuweka siku yako katika mikono ya Mungu. Watu wengi hawajui kuweka siku zao katika mikono ya Mungu. Mtu anayekaza macho kwa Mungu anaweka siku yake, anaweka mchana wake kwa mikono ya Mungu. Alafu kama kweli tumekaza macho yetu kwa Mungu, tutajifunza kuweka siku zetu kwa mikono ya Mungu. Kuna mashairi mengine katika Zaburi 25, ukisoma shairi ya 4 na ya 5, unioneshe njia zako e Bwana, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako. Kuna wakati unashinda ndani ya kweli yako. Kuna kweli ya Mungu, kuna kweli ya watu. Kila mara unapoacha kweli ya Mungu alafu unaendea kwa kweli yako, unapotea kwa baraka, unapotea kwa ahadi. Kwa hivi jua kutengeneza mchana wako kila asubuhi, kumwambia Bwana. Mtu anayekaza macho kwa Mungu hata shtuka ametoka, alafu bila kuweka njia zake, bila kuhitaji maongozi ya Mungu, bila kuhitaji afundishwe na Mungu. Mtu anayekaza macho alafu atajifunza kuweka njia yake, kusema unioneshe njia zako e Bwana, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Nitakungojea wewe mchana kutwa, nitakungojea wewe mchana kutwa. Jifunze kuweka michana yako katika mikono ya Mungu. Ni alama ya watu wanaokaza macho. Kaza macho yako kwa Mungu. Anayekaza macho kwa Mungu tumesema, alafu mpendwa, anashukuru Mungu hata kama hayaona kitu, hata katika magonjwa anashukuru, maana najua kuna wakati wa kupona. Anayekaza macho kwa Mungu anashukuru Mungu hata akiwa angali anaitwa tasa, kwa sababu anajua kuna wakati wa kuzaa. Anayekaza macho kwa Mungu ashukuru baada ya kujibiwa, anashukuru hata kama hayajibiwa, maana na macho mengine anaona tofauti na jinsi watu wanavyoona. Wakati unashukuru Mungu, ukishaona kitu ni nivo, yani hata wapagani wasiojua Mungu wanashukuru. Kama ukimpa kitu atakwambia asante. Lakini mtu ambaye anaendelea kukomaa ndani ya Mungu na kuamini Mungu na kukaza macho kwa Mungu, anashukuru hata katika vipindi vyote vya maisha. Na mnajua shukurani inakimbiza manunguniko. Pahali ambapo shukurani iko, manunguniko haitakuwa, na manunguniko ni mlango mkubwa unaoingiza shetani katika maisha yetu. Alafu mtu ambaye anakaza macho kwa Bwana anashukuru. Ndio maana Yesu hata kwenye kaburi ya Lazaro, Yesu hakuanza kusema Lazaro toka nje. Yesu alisema, Baba, ninakushukuru maana ninajua ya kuwa unanisikia na tena umekwisha kunisikia. Ninajua kuwa kila mara unanisikia, kwa sababu Yesu mwenyewe alikaza macho yake kwa Mungu. Biblia inasema katika siku za mwili wake alitolea maombi na malalamiko pamoja na kulia sana kwake anayeweza kumwokoa. Na kama alisikilizwa ni kwa sababu alijifundisha kutii hata katika mateso. Unapoisoma Ibrania sura yake 5 ukisoma shairi ya 7 inahakikisha kuwa Yesu kwa siku zake hapa duniani ambaye tunamfuata alikaza macho yake kwa Baba, alikaza kwa Baba. Ndiyo maana Biblia inasema katika siku za mwili wake alitolea maombi na malalamiko pamoja na kulia sana kwa machozi kwake anayeweza kumwokoa katika kufa. Hata kama alisikilizwa ni kwa sababu aliogopa Mungu.
Alijifundisha kutii na kuogopa Mungu hata katika mateso. Kaza macho yako kwa Mungu. Anayekaza macho kwa Mungu anaomba siku zote. Mambo ya Siku ya Kwanza sura yake 16. Mambo ya Siku ya Kwanza 16. Anayekaza macho yake kwa Mungu nasema anaomba kila siku. Mambo ya Siku ya Kwanza 16 shairi ya 11. Tafuteni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku ngapi? Siku zote. Mtu anayekaza macho kwa Bwana anaomba siku zote bila kuchoka, anaomba siku zote, anatafuta nguvu. Mpendwa, kunahitajika nguvu katika dunia hii. Neno la Mungu nasema katika Yohani ya kwanza sura yake 5 shairi ya 19 nasema tunajua sisi ni wa Mungu, lakini dunia yote ni katika yule mwovu. Dunia yote, yani kartie yako, komine yako ni katika mikono ya yule mwovu, silile yako, aveni yako, hata utoke Butembo, dunia yote ni katika yule mwovu. Alafu bila Mungu, tunajua ya kuwa sisi tuko wa Mungu, lakini dunia yote, mpendwa, kuna vitu vingine hauwezi kuvigusa ukienenda tu hivi bila nguvu za Mungu. Anayekaza macho kwa Mungu anatafuta nguvu za Mungu. Kuna pahali nguvu zako haziwezi kukubeba, ni kweli umezaliwa na nguvu. Kuna wakati unakaza macho kwa mwanadamu, wengine wanakaza macho kwa diplome zao, lakini kuna wakati nguvu ulizozaliwa nazo hazitakufikiza pahali fulani unapotaka ufike, hata kama unayo nguvu. Kuna wakati diplome zako hazitakupa vitu vingine. Kuna wakati, mpendwa, waganga wanaweza shindwa, alafu kuna Mungu asiyeshindwa, namna kitabu cha Luka kinavyosema katika Luka 18 ukisoma shairi 27, hapana jambo lisilowezekana kwa Mungu. Mambo yasiyowezekana kwa watu, kwa Mungu yanawezekana. Kwa Mungu yanawezekana. Ni vizuri kanisa kukaza macho yetu kwa Mungu. Alafu mtu anayekaza macho kwa Mungu, nasema nashukuru Mungu hata katika vipindi vizito. Anayekaza macho kwa Mungu, mpendwa, haangalii tatizo, lakini anaangalia ukubwa wa Mungu. Anayekaza macho kwa Mungu, nasema mpendwa, anaomba kila siku. Biblia inasema mtafute Bwana na nguvu zake. Tafuta nguvu, nguvu. Hii dunia kama hauna nguvu hautatawala, hautashitawi. Kuna nguvu za kawaida na kuna nguvu. Usipotembea na nguvu za Mungu utatembea na nguvu zako. Nasema nguvu zako zina pahali zinaweza kubeba na pahali haziwezi kufikiza. Usipotembea na nguvu za Mungu utatembea na nguvu za mashetani. Alafu shetani kama anatawala wengi, kwa sababu Wakristo wengi na watoto wa Mungu wengi hawajui kukazia Mungu macho. Mtu anayekaza macho alafu anajua kutengeneza mchana wake na Mungu, hata ingia katika mchana bila nguvu za Mungu. Biblia inasema tafuteni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Tafuta uso wa Mungu kila siku. Anayekaza macho kwa Bwana alafu anatafuta uso wa Mungu siku zote, siku zote, yaani katika furaha na katika magumu. Kuna wale wanatafuta Bwana wakati wa magumu tu, alafu furaha ikiingia kidogo, alafu hata jali neno la Mungu, hata jali kuomba. Anayetafuta Bwana siku zote, yaani katika siku za furaha na katika siku za huzuni, ameweka Bwana mbele yake daima. Katika furaha yako Mungu ana sehemu, katika mateso yako Mungu ana nafasi. Kuna wengi alafu furaha ikikuya, alafu nafasi ya Mungu inapotea. Kuna wengi magumu yakikuya, nafasi ya Mungu inapotea. Anayekaza macho kwa Bwana anapobarikiwa, Mungu anaweka nafasi ya Mungu katika baraka zake. Anayekaza macho kwa Bwana katika vipindi vizito, alafu Mungu ana nafasi katika maisha yake katika kipindi kizito, huyu ndiye anayekaza macho kwa Bwana. Ni mzuri mpendwa kukaza macho kwa Bwana. Wengi waliogeuza macho yao mbali na Bwana walishindwa, japokuwa njia ilikuwa karibu nao. Kumbuka wana wa Israeli walipotoka huko Misri, Biblia inasema walipokwisha kuachiliwa na Farao, alafu nyuma Farao akawafuatilia, alafu walipogeuka nyuma wakaona jeshi la Farao nyuma yao, lakini wakaogopa na kuanza kunungunika. Nimesema oga kila mara inaleta manunguniko. Oga ni kama giza. Mtu anayetembea kwa oga ni kwa sababu amepoteza imani.
Israeli walipoteza imani. Ukisoma kitabu cha Kutoka 14 unaianzia sheria ya 10 mpaka ile ya 15. Mungu akamwambia Musa, waambie wasimame, wakaze macho yao kwangu, waache kuangalia huko na huko. Waambie wasimame, wasiogope. Wale wa Misri wanaowaona hawatawaona tena. Wasimame, wanikazie macho. Kuna wakati wanafunzi wa Yesu walipotengana naye, wakati walipovuka, neno la Mungu nasema walikutana na upepo, mawimbi. Alafu kwa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawatokea. Na wakati alipowatokea walikosa ni kweli, wakakosa ni maono ama ni kweli. Neno la Mungu linasema, alafu Yesu akawaambia muwe na furaha, ni mimi. Ukisoma Mathayo 14 alafu naianzia sheria ya 12 ya 22, Biblia inasema akawaambia muwe na furaha, ni mimi. Walipo Petro akasema ikiwa ni wewe basi ruhusu, ruhusu kabisa, ruhusu nami vile nifike karibu nawe nikitembea juu ya maji. Neno la Mungu nasema Yesu alimwambia Petro kuja. Yesu akamjibu akasema kuja. Anayekaza macho kwa Bwana anaongozwa, anatembelea kwa neno. Kilichotembeza Petro juu ya bahari ilikuwa ni neno. Anayekaza macho kwa Bwana hata enenda gisi anavyotaka, alafu ataenenda gisi neno la Mungu linavyosema, ataenenda katika mapenzi ya Mungu, katika makusudi ya Mungu. Hivi mpendwa, kaza macho yako kwa Bwana, kaza macho yako kwa Bwana. Tukiwa katika mwezi wa mama, mwezi wa wanawake, alafu mpendwa, katika Biblia kuna wanawake wa utofauti waliokaza macho kwa Bwana na walikuwa wenye hekima, walikuwa wenye akili, walikuwa msaada kwa nyumba zao, kwa jamaa zao, walikuwa msaada kwa mataifa, walikuwa msaada kwa njia zote. Nafikiri mpendwa, tunaposoma katika kitabu cha Samueli ya kwanza sura yake ya 25 tunakuta mwanamke mmoja ambaye anaitwa Abigail. Biblia inaongea juu ya Abigail. Neno la Mungu linasema kulikuwa mtu mmoja wa Maoni aliyekuwa na mali kwa Karmeli. Mtu yule alikuwa mtu mkubwa sana, naye alikuwa na kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, naye alikuwa akikatia manyoya ya kondoo zake kwa Karmeli. Biblia inasema jina la mtu huyo alikuwa Nabali na jina la mke wake Abigaili. Mwanamke alikuwa mwenye akili njema na uso mzuri, lakini mwanaume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa nyumba ya Kalebu. Mpendwa, ni nini kilimletea Abigaili akili? Biblia inasema hekima na akili zinatoka kwa Mungu. Tunapoisoma kitabu cha Danieli, neno la Mungu linahakikisha, ukisoma ndani ya Danieli sura yake 2 sheria 20, kilichompa Abigaili akili na hekima, yani ni oga wa Mungu, ni kwa sababu alikaza macho kwa Mungu. Katika kizazi hiki na katika wakati huu tunahitaji wanawake ambao wanaokaza macho kwa Mungu. Neno la Mungu linasema urembo wa mwanamke, Petro alisema urembo wenu wala udamani wenu si kwa kujipamba tu, si kwa kujipamba tu. Uzuri wenu ama udamani wa mke si kwa kujipamba kwa kusuka nywele. Udamani wake na urembo wake ni tabia ama uhusiano wake na Mungu. Kila wote waliokaza macho yao kwa Mungu walikuwa msaada kwa watu wengi, walikuwa msaada kwa wengi. Ni kama vile tunavyosoma Abigaili, Biblia inasema alikuwa na mume ambaye ni mwovu katika matendo yote, ambaye ni mwovu katika matendo yake yote, tena mwenye ambaye hana adabu. Na ilikuwa ni wakati wa Daudi, ilikuwa nyuma ya Daudi kuku. Daudi wakati alipokusha kuua Goliath, alafu Daudi alikuwa na sifa katika Israeli, Na ilikuwa ni wakati wa mfalme Saulo. Neno la Mungu linasema ilifika wakati Daudi na watumishi wake kuna kazi walioifanya kwa ajili ya Nabali. Alafu wakati fulani Daudi alituma wajumbe kwa Nabali, lakini wajumbe walipokuja kwa Nabali, Nabali aliwadharau. Sababu inasema alikuwa tajiri lakini asiye na adabu, tena mwovu katika matendo yake yote. Alafu Nabali hakuwaona kama kitu. Aliwaambia Daudi ni nani? Mtoto wa Yese ni nani? Alafu habari ilipofikia Daudi, hali ya kudharau, hali ya kukosa adabu ya Nabali, neema yake na kilichompa uzima ni mke wake Abigail. Mpendwa unayenifuata, huko mama, huko dada, alafu ukikaza macho kwa Mungu, ukitunza uhusiano wako na Mungu, ni kitu kizuri sana, kitu kia maana sana. Alafu mtu anayekaza macho kwa Mungu anapata hekima. Mtu anayekaza macho kwa Mungu anapata akili. Mtu anayekaza macho kwa Mungu, mpendwa, anakuwa na akili kama kilichompa Abigaili akili ni kwa sababu alikaza macho kwa Mungu. Alijua hata mume wake ni mwovu, alafu hata atapanya habari za mume wake huku na huku, hata atapanya kwa marafiki, kuliko aongee na kuziambia watu wa jamaa yake ama watu wa jamaa ya mume wake. Biblia ituambie Abigaili alielezea jamaa yake uovu wa Nabali, lakini alifikiria nifanye nini, nifanye nini? Alafu mtu anayekaza macho kwa Bwana hata tapanya habari huko na huko. Kuna watu wenyewe unaambia habari alafu naongeza habari na unaongeza matatizo, lakini kila mwenye anakimbilia Mungu hajawahi pata haya. Hivi nasema kujipamba kwa wanawake ama mapambo mazuri ya wanawake sio mapambo ya sura, sio mapambo ya mavazi, sio mapambo ya vitu vya damani. Mapambo yako ni adabu, mapambo yako ni hekima, mapambo yako ni akili unayoitumia kwa ajili ya kuwaheshimu kwa jamaa, kuwaheshimu kwa fua yako, kuwaheshimu kwa taifa lako. Hii ndiyo mapambo, hii ndiyo mapambo, hii ndiyo urembo, hii ndiyo udamani wa mke, ni yale yanayotoka ndani yake ambayo yanakuwa jibu kwa watu wengi. Ndani yako mnatoka nini mama? Ndani yako kunatoka nini ambacho kinaweza kuwa jibu kwa kanisa lako, kinaweza kuwa jibu kwa jamaa yako, kwa unyumba wako, kunaweza kuwa jibu kwa taifa lako. Abigaili alikuwa jibu kwa jamaa ya mume wake. Wakati Daudi alikuwa ameandaa kuangamiza nyumba hii, kuangamiza nyumba yote ya Nabali na wana wake wote, Biblia inasema alafu Abigaili alikuwa haraka kuenda kutana na Daudi, na hakuja hivi hivi, ana vitu alivyovichukua, alafu akaenda na vitu vya damani kuenda kumaliza tatizo ambayo si yake. Na alipofika huko akasema maovu yote ya mume wake waiweke kwake, maovu yote ya mume wake wayaweke kwake. Ukisoma kitabu kile cha Samueli ya kwanza sura yake ya 25 pahali tuko tunasoma, alafu taona namna Abigaili alivyokuwa jibu. Ukisoma ile shairi ya 14 ya ile Samueli ya kwanza utaona mambo yaliyopitika hapa. Neno la Mungu nasema shairi ile ya 20 ya 18 mpaka 20 34, muda hauko. Biblia inasema akaanguka kwa miguu yake akasema, juu yangu Bwana wangu, uovu uwe juu yangu, na ruhusu kijakazi wako kusema kwa masikio yako, ninakuomba nasikia maneno ya kijakazi wako. Hapa ni Abigaili karibu na Daudi, kwani Biblia inasema wakati Daudi alipopata habari ya kuwa Nabali amezarau wajumbe aliyewatuma, na Daudi alikuwa mpiganaji. Neno la Mungu linasema alafu alikuwa amechukua vikosi ili kwenda kuangamiza Daudi alikuwa amechukua vikosi kwenda kuangamiza nyumba yote ya Nabali.
Neno la Mungu linasema ya kuwa alikuwa ameapa hii kitu kuwa kabisa nyumba hii inaenda kuangamizwa, lakini aliyetatua tatizo si baba, ni mke. Nataka mama unayenifuata, unaweza kuwa jibu, unaweza leta jibu, unaweza kuwa solution kwenye solution imekosekana. Hii ndiyo urembo wako, hii ndiyo mapambo mazuri. Wakati unakuwa solution, wakati unakuwa msaada, wakati unakuwa jibu pahali majibu umekosa kwenye foyer yako, alafu unakuwa jibu kwenye familia ya mume wako, unakuwa jibu kwenye nchi, kwenye taifa. Hii ndiyo udamani. Usijirudishe nyuma wala kujionea. Hii itawezekana wakati umekuwa na uhusiano, wakati umekaza macho kwa Mungu. Unapokaza macho kwa Mungu, haizuru elimu, haizuru miaka, haizuru chochote. Unapokaza macho kwa Mungu, alafu anakupa akili, anakupa hekima, anakupa akili, anakupa hekima. Aliyoitumia Abigaili ilikuwa hekima ili atatue tatizo kati ya Daudi na Nabali mume wake, ili atatue tatizo kati ya Daudi na Mungu, kwa sababu Daudi angeua, dhambi ilikuwa imemwangukia. Unakuta hata Daudi akishukuru Abigaili akisema asante kwa hilo uliyoyafaa. Katika ukisoma ile shairi ya 32, Daudi akamwambia Abigaili, Bwana Mungu wa Israeli abarikiwe aliyekutuma kukutana nami leo, na akili yako ibarikiwe. Akili yako ibarikiwe na wewe ubarikiwe, uliyenichunga siku hii nisimwange damu na kujilipizia kisasi kwa mkono wangu mwenyewe, kwa mkono wangu mwenyewe. Alafu Daudi pia alishukuru Abigaili akasema, umenizuiza, umenizuiza nisimwange damu, nisijilipizie kisasi. Haleluya! Tunahitaji wamama walioshibu, walioshibu.